Utakaloshika usibadilishe.
Yes.
Risala ya mtawa. Kwa heshima na taazima kubwa katika pendo la Kristo Yesu Mwokozi wetu, waheshimiwa viongozi mbalimbali waalikwa, shukrani. Tunamshukuru Mfalme wa Wafalme, Muumba wa mbingu na dunia, kutuwezesha kufika siku ya leo na ulinzi wake mwema kwetu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tunamshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa kibali ya kuweza kukusanyika mahali hapa. Bwana awabariki.
Amen.
Tunashukuru viongozi wa makanisa na viongozi wa vyumba vya maombi kwa malezi yao bora kwa kazi ya Bwana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Tunashukuru watumishi wote walioitikia mwaliko huu kufika mahali hapa na kuacha kazi zao. Bwana awabariki.
Amen.
Yahusu mtawa. Mtawa wetu kwa majina anaitwa Antoinette Kashindi wa kabila la Bavira, jamaa hilo hilo la Bavira. Alizaliwa nchini Kongo, mjini Uvira mnamo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka wa 2002. Jina la baba Mamburuma Kasasa, jina la mama Maua Bobilia wa kabila la Wabembe Bashimuma. Alikuwa ameolewa ila mume aliendaga Marekani. Walibahatika kuzaa naye mtoto mmoja wa kiume. Amen.
Amen.
Maisha ya kiroho. Mtawa huyu aliamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake mwaka wa 2016 hapa kambini Nyarugusu. Akabatizwa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huo huo 2016 kwa maji mengi kwenye kanisa la Fellowship DN. Dada mtawa alishikwa na nguvu za Mungu. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka wa 2025, wakiwa siku yao ya ibada ya maombi, ilikuwa Jumamosi. Akakamilishwa rasmi kuwa mtawa tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2025. Bwana akampa miezi mitatu ya kukaa kitandani. Shabaha ya utawa. Mungu alimuweka dada Antoinette kitandani kwa malengo mawili. Lengo la kwanza, kuombea familia yake, kitabu cha Zaburi sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 7. Na lengo la pili, kuombea wajawazito, Luka 7 mstari wa 20 hadi wa 22. Hitimisho. Sisi watumishi wa chumba cha maombi Mito ya Baraka FD iliyo chini ya uongozi wa kanisa la Naivera DN, Mchungaji Paulo Matenga, tunao furaha kubwa sana kufika salama salimini wote siku ya leo. Mungu wa mbinguni atubariki sana.
Amen.
Imefanyika Panyarugusu Camp tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Kwa niaba ya chumba cha maombi Mito ya Baraka FD, Mama Kerubi Mwajuma, kiongozi wa chumba, na Bwana awabariki. Amen.
Amen.
Amen, amen. Mtawa wa pili, risala ya mtawa. Kwa heshima na taazima kubwa katika pendo la Kristo Yesu Mwokozi wetu, waheshimiwa viongozi mbalimbali waalikwa, shukrani. Tunamshukuru Mfalme wa Wafalme, Muumba wa mbingu na dunia, kutuwezesha kufika siku ya leo na ulinzi wake mwema kwetu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa kibali ya kuweza kukusanyika mahali hapa. Bwana awabariki.
Amen.
Tunashukuru viongozi wa makanisa na viongozi wa vyumba vya maombi kwa malezi yao bora kwa kazi hii ya Bwana. Mungu awabariki.
Amen.
Tunawashukuru watumishi wote walioitikia mwaliko huu kufika mahali hapa na kuacha kazi zao. Bwana awabariki.
Amen.
Yahusu mtawa. Mtawa wetu kwa majina anaitwa Meli Mukwamba Daniel wa kabila la Batabwa, jamaa ya Kwakasanga.
Alizaliwa nchini Kongo, mjini Kalemi mnamo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka wa 1986. Jina la baba Kafindo Mtuka, jina la mama Jacqueline Kayambi, wote wa kabila hilo hilo la Batabwa. Ana mke mmoja na watoto wanne, wote wako hai. Maisha ya kiroho. Mtawa huyu aliamini Yesu kuwa mfalme wake mkuu duniani mwaka wa 2017 na akabatizwa kwa maji mengi huko nchini Kongo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka wa 2017. Mtawa alishikwa na nguvu za Mungu. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka wa 2025, wakiwa siku yao ya ibada ya maombi, ilikuwa Jumamosi. Akakamilishwa rasmi kuwa mtawa tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka wa 2025. Bwana akampa miezi 3 ya kukaa kitandani. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Shabaha ya utawa. Mungu alimuweka mtawa huyu kitandani kwa lengo moja tu, ni kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu kwa waliopotea.
Amen, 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 amen.
Andiko.
Yes.
Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 17. Andiko la pili Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 15. Hitimisho. Sisi watumishi wa chumba cha maombi Mito ya Baraka FD iliyo chini ya uongozi wa kanisa la Naivera BE Mchungaji Paulo Matenga, tunao furaha kubwa sana kufika salama salimini wote siku ya leo. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Imefanyika Panyarugusu Camp tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Kwa niaba ya chumba cha maombi Mito ya Baraka FD, Mama Kerubi Mwajuma kiongozi, na Bwana wa mbinguni atubariki wote. Amen. Amen, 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 amen.
Amen.